Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Tunafahamu kwamba kila mmoja amezaliwa ndani ya familia fulani. Akiwa mtoto atalelewa ndani ya familia hiyo, ataendelea kukuzwa kimaadili, atakuzwa kimwili, kupatiwa mahitaji yote ya muhimu ikiwemo chakula, mavazi, malazi, upendo, ulinzi na matumaini pia, na kujengwa pia katika hali ya kuweza kujitegemea hapo baadaye kila mtoto atakapokuwa mtu mzima. Familia inajengwa na baba, mama, watoto na ndugu wa karibu. Tumeendelea kuthamini familia kama chombo muhimu sana, kama taasisi muhimu sana katika mustakabali wa maisha ya binadamu, katika mustakabali wa Mtanzania yoyote katika maadili yake na uchapakazi wake na kujenga taifa lake. Familia ndiyo sehemu ambayo mtu Mtanzania Mwanakatavi ndiyo sehemu ambayo anaanza kujua dunia kupitia familia yake. Na kwa maana hiyo kila mmoja ahakikishe kwamba wajibu alio nao ndani ya familia anautimiza kikamilifu bila kusubiri kusukumana. Maudhui mazima na malengo ni hayo niliyoyaeleza na nikasisitiza. Na kwa maana hiyo kila mmoja mmoja hapa tukitoka na wale walioko nyumbani, hebu jitathmini ndani ya familia yako. Kweli familia ulionayo ni kiungo cha malezi bora? Ni kiungo cha mwanzo mzuri wa maisha ya Mwanakatavi? Je, ni kiungo ambacho kitatunza au kinatunza amani, usalama na utulivu wa mkoa na nchi? Ni kiungo ambacho ni kimbilio la mwanafamilia yoyote ndani ya familia hiyo, anapopata matatizo akimbilie kwenye familia yake kwanza. Kwa hiyo kila mmoja ajitathmini na kuchukua hatua zinazostahili. Ukibaini kwamba kiungo hiki, taasisi hii ya mwanzo kabisa katika maisha ya binadamu haiko vizuri, haifanyi vizuri, hakuna upendo, hakuna mshikamano, hakuna maelewano, hakuna vikao vya pamoja vya kuzungumza masuala ya kifamilia na kuyatolea maamuzi, basi chukua hatua zinazostahili. Na hapa niseme na wakina baba ambao kwa mujibu wa mila na desturi zetu hawa ndio wamepewa mamlaka kubwa kabisa kwamba ndani ya nyumba kuna baba, kichwa cha familia. Wazazi, walezi na viongozi mbalimbali, tushirikiane kuelimisha familia na jamii kwa ujumla na kuhakikisha kwamba tunaziimarisha na tunaziasa na kuzisimamia familia kuwa ni chanzo bora cha maadili mema ya wachapakazi wa taifa la Tanzania na taifa la Wanakatavi. Wababa na wamama, kila mtu kutimiza wajibu wake katika malezi. Hakikisha familia yako unailea vizuri, unaifundisha tabia njema, unafundisha adabu, unafundisha kujitegemea, unawafundisha kufanya kazi na unawafundisha kuwa wazalendo wa nchi yetu ya Tanzania.
Ili tuweze kudumisha malezi ya watoto wetu, ni lazima tuhakikishe tunakuwa na upendo katika familia zetu. Jambo la pili, lazima tuwe na ustahimilivu. Tunapokuwa na ustahimilivu katika familia zetu, sisi tunakuwa ni watu ambao tunaweza tukavumiliana. Jambo la mwisho ambalo tunatakiwa kuliangalia zaidi katika hii siku ya familia kwenye familia zetu, tuwe na hofu ya Mungu.
Sababu kubwa ni ile unakuta sisi wazazi wa kiume tunadili sana na mambo hususani pombe, vilevi mbalimbali au starehe mbalimbali ambazo zinasababisha hata familia yetu inakosa ubora wa kuishi vizuri na wazazi wao.
Hatukai na watoto muda mrefu, tunajikuta tuko kwenye bize na mambo mengine, lakini upande wa kuzungumza na watoto inakuwa ngumu.
Sasa baba akiwa na sauti ya chini, asipokuwa na sauti ya juu kumfokea mtoto, wewe mama, mtoto kukusikiliza ni mara chache sana. Unaona? Lakini wewe baba ukiwa kipaumbele sana, mtoto yuko radhi kukusikia wewe baba.